Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamis Chilo. Naomba kutambua uwepo wa ndugu yangu Arafat Haji, mtendaji mkuu wa benki ya PBZ na makamu wa rais wa Yanga. Naomba kutambua uwepo wa viongozi wote wa Tanzania An-Nujum Islamic Center wakiongozwa na mwenyekiti ndugu yangu Yusuf Ali Yusuf. Natambua uwepo wa kakaangu mkuu wa wilaya ya Temeke mstaafu, lakini pia msemaji mkuu wa serikali mstaafu. Kwangu mimi ni mmoja wa waandishi wa habari walionivutia sana kwenye kazi ya uandishi wa habari. Kaka yangu Mobhare Matinyi, asante sana, nimefurahi kukuona leo. Na Mobhare Matinyi sasa ni mheshimiwa balozi, na ni makosa makubwa kumtaja mheshimiwa balozi bila kumuita balozi na bila kutangulia neno mheshimiwa. Tena kwa Kiingereza limepewa jina lake kabisa, wanasema His Excellency. Wengine wanaita honorable, huyu ni His Excellency, yani yeye wanamuadresi sawa na rais. Hao ndio mabalozi. Hongera sana Mheshimiwa Balozi Matinyi, nakushukuru sana. Nafurahi kwamba naendelea kutekeleza majukumu yangu na wewe ukiwepo. Na niseme moja ya sifa ya kaka Mobhare Matinyi, ukikosea na kuambia hapo hapo. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri sana. Ndugu Waislamu, kwanza nawashukuru sana kwa kunialika. Naipongeza taasisi ya Tanzania An-Nujum Islamic Center kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kusimamia maisha yampendezayo Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Lakini pili, napongeza kwa kuwepo kwa mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an. Sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na majukumu mengine tulionayo, tunalo jukumu la kusimamia maadili ya Watanzania. Mashindano ya kuhifadhi Qur'an yanatusaidia kulinda maadili ya Watanzania kwa sababu Uislamu ni dini ambayo ni imani ambayo inalinda maadili kwa viwango vya juu. Kwa hiyo naomba kuchukua nafasi hii kuwapongeza ndugu yangu Yusuf Ali Yusuf na timu yako yote na wote ambao tumekuja kuungana katika tukio hili la mashindano ya kuhifadhi Qur'an. Tunahifadhi Qur'an, tunawaandalia watoto wetu maisha mema, lakini tunalinda maadili, na kwa kweli maadili ya Mtanzania yamelindwa kwa 100% na kitabu kitukufu cha Qur'an. Kwa hilo ninawapongeza na ninawashukuru sana, na endeleeni kufanya hivyo, kwa sababu sisi wote tumelelewa katika maadili ya kidini. Ndio maana leo tuko hapa tulipo. Tusipofanya hivi kwa watoto wetu, tutakuwa hatukutimiza wajibu wetu na hatukutenda haki kwa watoto wetu. Lakini pili, naomba nichukue nafasi hii kuwafikishia salamu za Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi. Anawapongeza kwa tukio hili. Alitamani awepo hapa, lakini yuko safarini Arusha kwa majukumu. Alitaka apambane, nilitaka Yusufu niwaleteni surprise leo, lakini bahati mbaya haikuwezekana. Lakini siku nyingine inshallah atakuja, tutakuwa naye. Na mwenzangu kitabu kitukufu cha Qur'an amekipitia mara nyingi, siku akija atawapa surprise na hamtaamini. Ni msomi ambaye amesoma vitu vingi sana, vitabu vingi vya dini. Sasa ndugu yangu Hamisi amenining'iniza hapa.
Kwanza, Mheshimiwa Rais anafurahi sana kuwepo kwa matukio kama haya. Haya ni matukio yenye kheri, yenye maadili, yenye kumcha Mwenyezi Mungu, yenye kumtukuza Mwenyezi Mungu. Anafurahia sana. Amekuwa kwenye ziara mkoani Tanga tangu tarehe 23, ndio ameimaliza jana. Kwa hivyo yuko safarini. Uliponiambia unataka usikie salamu zake, nimepambana kumtafuta lakini yuko safarini. Naomba niahidi wakati mwingine inshallah atakuja kuwasalimu katika tukio lolote ambalo mtakuwa mmeliandaa. Lakini kwa leo, na kwa sababu muda ni mfupi, nataka nimalize maneno yangu ili Mheshimiwa Naibu Waziri aje. Kaka Yusufu kasema mambo mawili. Moja nimeshalizungumza, la pili ameniambia Msigwa unafahamika kwa goli la mama. Ni kampeni ya Mheshimiwa Rais ya kuwatia moyo wanamichezo, kuwatia hamasa, washinde, waitangaze nchi yetu, vijana wetu wapende michezo, kwa sababu michezo ni afya, michezo ni furaha, lakini michezo ni uchumi, ni kipato. Anafanya kwenye goli la mama. Sasa Yusufu anataka aya ya mama. Aya ya mama mpaka nipate kibali. Lakini Mheshimiwa Rais amenituma kwenye mashindano haya leo yenye kheri, mshindi wa kwanza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atampa zawadi ya shilingi milioni 5. Mheshimiwa Rais amenituma mshindi wa pili atampa zawadi ya shilingi milioni 3. Mheshimiwa Rais amenituma mshindi wa tatu atampa zawadi ya shilingi milioni 2. Katika mashindano haya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anachangia fedha hiyo ambayo jumla yake ni shilingi milioni 10, na ametaka niwaambie vijana, endeleeni kupenda dini, endeleeni kuhifadhi Qur'an, endeleeni kuwavutia na wenzenu kumrejea Mwenyezi Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu, na endeleeni kulinda maadili ya Mtanzania. Baada ya kusema hayo, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aha, nina kibarua cha kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa heshima naomba nikukaribishe uzungumze katika mkutano huu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Mheshimiwa Katibu Mkuu unayesimamia Wizara ya Habari, Michezo, Sanaa na Utamaduni, ndugu yangu Arafat Haji, mkurugenzi wa PBZ, Benki ya Watu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ulikuwepo hapa lakini umepata dharura umeondoka, tunatambua uwepo wako. Natambua uwepo wa viongozi wa BAKWATA, natambua uwepo wa walimu, wanafunzi, majaji ama mahakimu, lakini natambua uwepo wa Tanzania Annujum Islamic Center, natambua uwepo wa Altamim Travel Agency, wanafunzi na walimu wote, wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza kabla yote nichukue fursa hii nimshukuru Mungu kwa kuwa ametujalia tumekutana hapa tukiwa wazima wa afya. Aidha, nichukue fursa hii niwashukuru wote kwa namna moja ama nyingine wameshirikiana kuanzisha, kufanya na kufanikisha mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani. Aidha, nichukue fursa hii niwashukuru sana viongozi wa serikali, viongozi wenzangu wakiwemo wa jeshi la polisi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na viongozi wengine wa ngazi zote kwa kutoa ushirikiano kwa namna moja ama nyingine kufanikisha jambo hili. Ndugu zangu, Bwana Masudi hapa amesema tunataka tumalize saa 7 kamili. Sasa hivi saa 7 bado dakika 3. Sasa kuzungumza kwa dakika 3 sitoweza. Kwa hiyo nikuombe shekhe, nitaongeza kidogo. Kule bungeni waga tunatengua kanuni. Kwa hiyo naomba utengue kanuni kidogo ili nipate kusema, nifikishe ujumbe kwa jamii, lakini angalau na wenzetu wa habari wapate zile engo za kwenda kuzisemea jambo kubwa kama hili. Ndugu zangu, ilikuwa wakati nasikiliza hapa wanafunzi walivyokuwa wakihifadhi Qur'an na walivyokuwa wakiwasilisha, kwa maana kwamba wakisoma, mimi nilikuwa najiuliza, nasema sijui kama na mimi nitaweza kuwasilisha hata jambo dogo nikasema chochote nikalipeleka kwenye mnasaba na Qur'ani, kwa sababu unajua sisi wanasiasa hatukusoma soma kwenye mambo hayo. Sisi mambo yetu tunapiga mbio tu kuna mambo mengine. Sasa huku hatukubahatika kupita sana, lakini nikasema Waswahili wanasema ukienda kwenye mji wa watu wenye chongo na wewe lako ulibane kidogo, angalau waweze kuona kwamba labda na yeye huyu ni miongoni mwa wenzetu ambao tunaweza tukazungumza lugha moja. Sasa leo tumekuja hapa, nilikuwa napitia moja miongoni mwa hadithi, nimekaa pale tena hadithi yenyewe amenifundisha Sheikh Arafat pale pale ndio amenifundisha hiyo hadithi. Hadithi inasema sami'tu Rasulullah. Huyo mtu anasema alimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Ya kwanza anasema wafundisheni watoto wenu kwanza wamjue Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, wafundisheni watoto wenu wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba waijue sira ya Mtume, wajue aina ya Mtume, wajue wanawe, hulka yake, tabia yake, mienendo yake na maisha yake kwa ujumla. Lakini la tatu akasema wafundisheni watoto wenu tilawatul Quran, waijue, waihifadhi, wajue maana ya kusoma Quran. Sasa nadhani moja miongoni mwa vitu vilivyotoa impetus vikaleta msukumo tukafanya haya leo, nadhani ni kupitia hii hadithi. Sasa nikasema kupitia mashindano haya na mimi nitoe nasaha zangu kama kiongozi niliyealikwa hapa. Mengine mtayasema ya kwangu mwenyewe, maana angelikuwepo mwenyewe hapa na yeye mngemjua kwamba yeye na yeye ni miongoni mwa tahfidhil Quran, Sheikh Kikwete, Sheikh Ridwan. Lakini mengine nitayasema mie. Aidha, nataka mfahamu kwamba nichukue fursa hii nimshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Kikwete kwa kuniridhia na kuniomba nije nimwakilishe kwenye tukio kubwa kama hili. Alitamani sana awepo na nyinyi hapa leo, lakini kwa bahati mbaya sana au bahati nzuri, ratiba nyingine zimeingiliana, ametakiwa ashiriki kwenye tukio jingine la kiserikali. Kama mfahamu, yeye ni kiongozi wa serikali. Sasa na mimi nataka niseme mawili matatu kwa sababu muda umekwenda na dhuhuri imeshaingia. Cha kwanza, naombeni sana, tumekuja hapa tumewaona watoto ama wanafunzi ama ndugu zetu wamekuja wamehifadhi Qur'ani juzuu tofauti, kitu ambacho sio wote wanaweza wakaja wakafanya kama walivyofanya wengine. Na hasa kule kwenye tahkiki mnasema ile unasema unamtajia sura ya 3 aya ngapi, alafu yeye anatiririka, ngumu sana. Lakini hata iweje, kitendo cha kumsomea tu akatiririka na akaenda, na ishu sio kutiririka tu, ishu ni hukumu. Wale majaji wamewekwa pale sio kwa sababu ya kukusikia unavyosoma. Kusoma hata mtu yeyote anasoma. Ukienda kwenye mitandao ukisikia watu wanaosoma Qur'ani huko utasema haya mambo yakoje? Kila mmoja anasoma, lakini after all Mungu anafahamu, kwa sababu ndio kwa mujibu wa lugha zao au kwa mujibu wa matamshi yao.
Na maana sometimes hata ukisikia lafdhi za baadhi ya watu fulani na watu wa eneo fulani, utajua huyu anapita kwenye hukumu. Kwa hiyo majaji pale wanapita kwenye hukumu. Sasa ushauri wangu, tunapowafundisha watoto wetu, wanafunzi wetu namna ya kuhifadhi Qur'ani, basi tuwafundishe na maana na ujumbe unaotokana na wanayoyasema. Maana mtoto akisema yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila, manake tumfundishe na maana yake. Tusipowafundisha watoto maana ya wanachokisema, watakuwa wanakaa mwaka mzima kujihifadhi Qur'ani, mwisho wa siku aje apate milioni 1, milioni 2, aje mbunge, aje mwakilishi, aje waziri ampe zawadi, lakini maana haijui. Sasa sisi tunataka tuwafundishe watoto wetu waijue Qur'ani, waijue na maana, wajue mafunzo yanayotokana na wanachokisema, ili hata ikitokezea siku kitu ambacho hakiwezekani, lakini ikitokezea misahafu yote haipo duniani, manake ndani ya akili ya vijana wetu yamo na maana wanaijua na wanafikisha ujumbe. Unaweza ukakuta wapo waliokuwa wamesimama pale nao wamesoma, nao wametiririshwa, wamefuatia, wametrace vizuri, lakini hebu tupe maana, ikaja ikawa shida kidogo. Kwa mimi nashauri katika hili la tahfidhi al-Quran, hebu ingizeni kipengele cha kujua maana. Baada ya kumsomea akatiririka, baada ya kumuuliza hiyo aya ngapi akaisema, haya tufike wakati pia isomwe aya pale, halafu aambiwe tupe tafsiri ya aya hiyo. Tutapata vijana madhubuti wanaofahamu wanachokisema. Kinyume na hapo, tutakuwa wanakuja hapa wanasema, wanasoma kwa sababu tu anajua mimi nikitokea wa kwanza nitapata zawadi fulani au wa pili au wa tatu. Tuwafundishe maana na ujumbe unaopatikana kutokana na kile wanachokisema. Hicho ndo moja miongoni mwa mambo nilikuwa nataka niseme kwenu. Lakini chengine, bado kuna changamoto. Kuna changamoto ya mporomoko wa maadili kwa watoto wetu. Sasa watoto hawa tusipoweza kuwalea katika misingi ya kimaadili, huko nje kuna watoto wana uwezo kama waliokuja hapa na umri kama wa hawa, lakini hawawezi kuhifadhi Qur'ani kwa sababu wameshaharibika kimaadili. Na uharibifu wa maadili unatokea ndani ya nyumba ya mtoto anapotokea, unamalizia mitaani na maeneo mengine. Sasa wazee, walezi, wanafunzi, wazazi, twendeni tukasimamie maadili ya watoto wetu. Fa innaka la ala khuluqil adhim. Twende tukawafundishe namna ya kuwa na tabia njema, kuwa na hulka njema, kuwa na maadili mema, kuwa na mitazamo ambayo inaendana na mila na hulka na maadili yetu. Tunao katika jamii watoto wenye umri kama huu waliokuja hapa tayari wameshaharibika kimaadili. Sisi kama serikali tunajitahidi tuhakikishe kwamba tunawalea watoto wetu katika maadili mazuri, lakini maadili haya serikali inakuwa na nafasi yake, lakini wazee na nafasi yenu. Sidhani kama watoto hawa wangeweza kuja kuwasilisha kitu kama hichi kama ingelikuwa hatukuwalea katika maadili mema. Sasa tuwaleeni watoto wetu wamfahamu Mtume, wafahamu Qurani, wafahamu aina za Mtume, wafahamu Sunna, wafahamu vitu vingi, ili waje walisevu taifa hili kwa maisha ya baadaye. Lakini chengine nikasema nikizungumze kwenu, tushikamaneni tuwe kitu kimoja. Tusiposhikamana tukawa kitu kimoja, hatutoweza kufanya mambo makubwa ya khairati kama haya. Wahtasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, na shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Lakini kuna moja kule aya nyingine, inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'arafuna inna akramakum indallahi. Yote hizo zinahimiza tuwe wamoja. Mwenyezi Mungu ametuumba makabila na rangi na kila kitu, sio tu kwa sababu mweupe, mweusi, mrefu, mfupi, hapana. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika ya mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule anayemcha Allah. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania tushirikiane, tusimamiane, tuwe kitu kimoja ili tupate nafasi na muda mzuri wa kufanya mambo makubwa ya khairati kama haya. Kinyume cha hapo hatutoweza kutekeleza hayo.
Na ndio maana viongozi wetu wanaposimama kwenye majukwaa yote, yakiwa ya dini, yakiwa ya siasa, umoja, utulivu wa Watanzania. Kwa na mimi nimesema nichukue fursa hii nisisitize umoja miongoni mwetu Waislamu na wengine wa Tanzania kwa ujumla, tushirikiane tuwe kitu kimoja. Lakini chengine, bado tuna changamoto. Changamoto ya ombwe kubwa la udhalilishaji, unyanyasaji na ukatili hasa kwa watoto wetu. Kumekuwa kuna changamoto huko. Hawa watoto leo tutawapongeza hapa, baada ya kufanya jambo kubwa la khairati, tunakwenda tunawadhalilisha. Mimi nichukue fursa hii niwaombe sana jamani, na kwa sababu vyombo vya ulinzi vipo hapa, nimeambiwa kuna mapolisi hapa au wengine, na sisi serikali tupo, hebu tufanyie jitihada ya kuwalinda watoto wetu. Tukiweza kuwasimamia vizuri, hatutokuja kukuta watoto au kizazi kilichodhalilishwa huko mbele. Bado kuna changamoto, sisemi nani, lakini bado kuna changamoto ya baadhi ya walimu wanaosimamia madrasa zetu, wanawadhalilisha, wanawafanyia ukatili watoto wetu. Hivi karibuni tumeona picha zinatembea kwenye mitandao, mwalimu anamtriti mwanafunzi, tena mtoto mdogo, yani visivyo kabisa. Sasa sisi tunao, mimi mwalimu nimesomesha skuli, nimesomesha madrasa, lakini sikuwahi kumpiga mtoto kama ambavyo wanapiga baadhi ya walimu. Sasa tusiwanyanyase watoto. Umri fulani unapokuwa, automatically zile psychological infections zinatembea. Sasa tukiwadhalilisha, tukiwanyanyasa, tukiwafanyia ukatili, hatutoweza kuja kupata kizazi kitakachokuja kije kihifadhi Qur'ani juzuu 30. Sio mchezo. Anazowasilisha hapa ni aya hazizidi 10, lakini amekunywa ama amehifadhi ama amekrem msahafu mzima, sijui aya ngapi, lakini zimehifadhiwa. Na ndio maana ukimwambia anatiririka, ukimwambia. Sasa tukiwadhalilisha leo, hatutokuja kuwapata kesho wakaja wakawasilisha hapa, na badala yake tutakuja kupata kizazi ambacho hakiko vizuri kuweza kuisogeza mbele taifa hili. Kwa hiyo nimesema nisisitize jambo la maadili, jambo la udhalilishaji na jambo la ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto, hasa watoto wa madrasa na maeneo mengine. Lakini chengine, imekuwa vyema na vizuri tahfidhi hii ama mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani yamefanywa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa sababu huu ndio mwezi ambao miongoni mwa mambo tuliyosisitizwa ni kuisoma, kuihifadhi, kuielewa na kuifanyia kazi Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qabl la'allakum tattakun. Lakini ukienda kwa aya nyingine, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Nini kilichokuwa nuzula kwenye Lailatul Qadr? Ni Qur'ani. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeuanza leo, ndugu zangu Waislamu, twendeni tukakithirishe katika kufanya mema mengi na yote, lakini zaidi katika kusoma Qur'ani, kwa sababu fadhila za kusoma Qur'ani zinajulikana hasa kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mimi niwaombe sana, bahati nzuri wengine tumezihifadhi Qur'ani, wengine siku hizi, amesema hapa mtu mmoja kwamba sasa hivi kila kitu kipo kwenye mitandao. Yaani wewe ukiapply tu tayari Qur'ani imekuja, sura yoyote unasoma. Kwa hiyo hata wewe wapi wewe unasoma Qur'ani. Tukithirisheni katika kuisoma Qur'ani, kwa sababu Qur'ani hii ndiyo itakuja kuwa uombezi siku ya Kiyama. Mmoja amekuja hapa amesema Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni kinga, Qur'ani ni uombezi. Hata wakati ule Qur'ani ni katiba ya Kiislamu. Hata wakati ule Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakwenda kuanzisha Islamic State, katiba ya wakati ule ya Kiislamu ilikuwa ni Qur'ani. Alifanya Qur'ani kuwa ni katiba. Isipopatikana fatwa kwenye Qur'ani, watu wanakwenda kwenye Sunna, wanakwenda kwenye qiyas, wanakwenda kwenye ijma, lakini walifanya Qur'ani kuwa ndio kila kitu katika hukumu na katika mambo yote ya maamuzi. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tukakithirishe katika kusoma Qur'ani. Lakini chengine, nakaribia kumaliza kwa sababu nimeambiwa muda unakwenda. Niwaombe sana taasisi zote, taasisi za serikali, taasisi za watu binafsi na viongozi wote, tujitahidini sana, tujitokeze kutoa michango yetu katika mambo ya kheri kama haya. Wanayoyafanya hapa ni jambo kubwa, kazi kubwa inafanyika hapa. Watoto wanahifadhi misahafu mzima, juzuu 2. Kuna mtu hapa tumwambie tusomee Ikhlasi tu moja, basi utamsikia anavyoipeleka peleka. Sikwambii juzuu nzima. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, kwa sababu vijana wetu na walimu na wote wameonyesha nia na moyo wa kutusaidia, na sisi taasisi tunazohusika. Na ndio maana hapa nataka nichukue fursa hii niwashukuru sana Tanzania Nujum Islamic Center na wale wengine ambao wamekuja hapa, World Travel Agency na wengine na wengine, waendelee kutusaidia vijana wetu katika kusponsor mambo kama haya. Lakini bila ya kumsahau Sheikh wangu Sheikh Arafat, naye anafanya kazi kubwa. Sheikh, endelea kutusaidia. Basi na mimi kule nitabidi nikufuate, nitakuletea proposal yangu jimboni kwangu, na mimi kule nahifadhi Qur'an. Na bahati nzuri mimi mashindano yangu na mimi huwa naingia pale, maana juzuu 5 na mimi ninazo Sheikh. Kwa hiyo siku hiyo bidi uwepo Sheikh, uje utunge mkono. Ndugu zangu, mimi niwaambie tu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tutaendelea ama itaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi zote za dini nchini ambazo zitaweza kufuata utaratibu na sheria katika mambo ya kheri kama haya. Na ndio maana umemsikia hapa ametoa salamu nzuri sana msemaji mkuu wa serikali, ametoa salamu nzuri na amewasilisha kile ambacho mama anakusudia kufanya kwa ajili ya taasisi ya dini. Na ndio maana mmeona katika mambo kama haya hata Mama Samia anashiriki, hata na viongozi wengine tunashiriki, ili lengo na madhumuni tuoneshe kwamba taasisi za dini tupo nazo pamoja, tunashirikiana nazo katika kuhakikisha kwamba tunawatunza, tunawaendeleza watoto wetu kwa ajili ya maisha ya baadaye. Baada ya kusema hayo, mimi kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii niwashukuru sana, niwapongeze sana wale wote kwa namna moja ama nyingine walioweza kuchangia ama kufanya jambo hili likafanikiwa na leo tukafika hapa. Hizo zilikuwa salamu kutoka kwangu, lakini kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Kikwete ambaye nimekuja kumwakilisha hapa. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana, niwatakieni kila la heri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akubali saumu zetu, lakini Mwenyezi Mungu akubali sijida zetu, akubali rukuu zetu, akubali dua zetu, akubali jumla ya ibada zetu inshallah. Mwenyezi Mungu atukubalie na atulipe ujira mwema na mkubwa kutokana na wema na sadaka na mambo mengine ambayo tunafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kusema hayo, hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Asanteni sana. Sheikh, nakushukuru.
Haya, shukran sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Nimemzuia asitoke kwa sababu kabla sijamuita Chief Judge kwa ajili ya kutupa utaratibu wa washindi na zawadi zitakavyokuwa, kuna zawadi ambayo tutakuomba imetoka kwa mdhamini wetu Dildas ambaye italetwa hapa, ni msahafu, ni zawadi ya Mheshimiwa Rais, na kwa kuwa ni mgeni rasmi basi tutafanya utaratibu ukabidhiwe, alafu uweze kuifikisha kwa Mheshimiwa Rais pamoja na salamu zetu. Lakini najua Mheshimiwa Msigwa, zawadi ya Mheshimiwa Rais utaratibu nimeambiwa umeshawekwa vizuri, kwa tutakaa sawa. Haya, mwenzangu, naomba tengeneza utaratibu ili tujue nani anamkabidhi zawadi mgeni rasmi, alafu tuendelee na mambo mengine haraka haraka. Hatuko vibaya kwenye muda, lakini tutakwenda speed.
Sawa. Zawadi hii ya Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Tanzania itatolewa na Mwalimu Suleiman. Yeye ndiye atakayekabidhi zawadi kwa mgeni rasmi kwa ajili ya kumfikia mama yetu, kipenzi chetu, rais wetu wa nchi yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Huo ni msahafu uliotoka nchini Uturuki maalum kwa ajili ya kukabidhiwa Mheshimiwa Rais wetu wa nchi. Na wahisani wa zawadi hii ni ndugu zetu Dadires. Wao ndio ambao wametoa zawadi hiyo iweze kumfikia mama kupitia taasisi yetu ya Tanzania An-Nujum Islamic Center. Shukran sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Kwa nafasi hii ambayo uliotupa ndani ya siku hii ya leo. Wakiwa ndugu zetu scout wakiandaa mazingira ya utoaji wa zawadi, ni kuombe hapa hapa Mheshimiwa mgeni rasmi usiondoke, ili tukamilishe moja kwa moja zoezi zima la utoaji wa zawadi. Pia ninyanyue meza kuu, ni kuombe msemaji wa serikali ndugu yetu Bwana Arafat, mwenyekiti mwenyewe, ni kunyanyue Shekhe Maalim Suleiman mwenyewe, nimuombe mwenyekiti bodi ya wadhamini Balozi, tukuombe Sheikh Saleh Omar njoo iwakilishe Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tanzania, ili mradi kwa ajili ya utoaji wa zawadi kwa washindi wa mashindano haya.
Balozi Matinyi, usimsahau mkuu wa protocol Mr. Ramadhan.
Mkuu wa protocol tunakuomba huku,
Hayo, wakati hayo yanaendelea, naomba chap chap niwataje pia wadhamini wetu
hali ya kuwa Chief Judge unasogea kwenye podium kwa ajili ya kutangaza washindi wetu.
Mzee Hamisi Fanicom.
Mzee Hamisi Fancom tunakuomba huku. Farcom tunakuomba huku.
Na Kamanda Mahamba vile vile OCD tunakuomba vile vile ufike juu. Haya, wakati hayo yanatokea, naomba ni wataje wadhamini. OCD tunamuomba vile vile ufike huku juu, lakini shukrani za dhati ziende kwa mdhamini wetu mkuu Altamimi Travel Limited. Tunawashukuru pia Royal Polyclinic, tunawashukuru Zahoro Matelefone, Flamingo, Saleh Auto Spares, All African Cave, Bin Mahad Traders, Azania, Tandika Plaza, Super Select Motors, Quality From Limited, Da Deals, TCK Company. Na wengine tutaendelea kuwataja. Karibu sana Chief Judge.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi ndugu Khamis Hamza Khamis Chilo, Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Msemaji Mkuu wa Serikali na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Mheshimiwa Gerson Msigwa, ndugu Arafat Ali Haji, Mkurugenzi Mwendeshaji PBZ, Sheikh Dr. Suleiman Ali Yusuf, Mwenyekiti Bodi ya Wadhamini TANISE, Ustadh Yusuf Ali Yusuf, Mwenyekiti TANISE, Ustadh Suleiman, Mudir Madrasat An-Nujum, viongozi wote wa dini, viongozi wote wa ulinzi na usalama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii kutangaza washindi wa mashindano yetu haya kwa macho ya majaji wetu. Lakini kabla sijatangaza washindi wa mashindano haya, nitoe maelezo kidogo. Mashindano yetu haya ya Tanzania An-Nujum leo ndiyo fainali kuu. Lakini kabla ya leo ilifanyika fainali ya kwanza tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2025 katika msikiti wa Mchambe pale Tandika. Hivyo basi washindi wote wa fainali ya tarehe 16 na fainali hii tutawatangaza hapa na watapewa zawadi yao hapa. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, utaratibu nitakaoutumia, watu wa zawadi naomba muwe makini. Nitataja mshindi wa tatu, wa pili na wa kwanza katika kila kundi. Kasoro juzuu 30, kwa kuwa washiriki wake ni wengi na mpambano ulikuwa ni mkali, basi tutataja washindi wa nne, tukianza na mshindi wa nne, wa tatu, wa pili na wa kwanza. Nikianza na kundi la juzuu moja, mshindi wa tatu alikuwa ni mwanafunzi Hudhaifa Juma Mwalami kutoka Markaz Abubakar, umri wake ni miaka 10, amepata alama 97.
Takbir. Mshindi wa tatu tunakuomba uje huku mbele. Zawadi yake yeye ni pesa taslim shilingi 50,000. Takbir.
Mshindi wa pili kundi la juzuu moja ni mwanafunzi Yahya Yusuf Yahya kutoka Madarasat An-Nujum, umri wake ni miaka 4, amepata alama 97.
Mshindi wa pili zawadi yake ni pesa taslim shilingi 75,000. Takbir. Mshindi wa pale zawadi, tizama picha. Mshindi wa pili tunamuona yule dogo kabisa.
Mshindi wa kwanza ni mwanafunzi Ruwaida Salim Salim kutoka Madarasat An-Nujum, umri wake ni miaka 9, amepata alama 97.75.
Takbir. Mshindi wa kwanza zawadi yake ni pesa taslim shilingi 100,000. Mshindi wa kwanza zawadi yake ni pesa taslim shilingi 100,000.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wafuatao sasa ni washindi wa juzuu mbili. Nikianza na mshindi wa tatu ni mwanafunzi Arif Salim Hamad kutoka Madarasatun Nujum, umri wake ni miaka 9, amepata alama 96.
Mshindi wa tatu zawadi yake pesa taslim shilingi 70,000. Takbir. Tunaomba unaposikia jina basi uchangamke uje upokee zawadi yako mbele.
Mshindi wa pili juzuu mbili, mwanafunzi Naifat Salum Nasor kutoka Hidayatul Atfal, umri wake ni miaka 9, alama zake 96.25.
Mshindi wa pili zawadi yake ni pesa taslim 10,000 kumi kumi, sawa na shilingi laki. Rangi nyekundu ni pesa yenye thamani kwa rangi nyekundu. Takbir.
Mshindi wa kwanza juzuu mbili, mwanafunzi Muzdalifa Shamas Osman kutoka Madarasatun Nujum, umri wake miaka 7, alama zake 97.
Mshindi huyu wa kwanza zawadi yake ni shilingi 120,000. Takbir. Zawadi yake ni shilingi 120,000. Ni huyo kibibi kizee kinapanda juu kwa ajili ya kuja kuchukua zawadi yake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wafuatao sasa ni washindi wa juzuu tatu. Nikianza na mshindi wa tatu ni mwanafunzi Arafa Hassan Suleiman kutoka Fathul Ilmi, umri wake miaka 8, alama zake 95.
Mshindi wa tatu zawadi yake ni pesa taslim shilingi 60,000. 60,000 ndiyo zawadi yake. Takbir.
Mshindi wa pili mwanafunzi Iqra Maulid Ali kutoka Hidayatul Atfal, umri wake miaka 12, alama zake 9625, 96.25.
Mshindi wa pili zawadi yake ni dust pamoja na 80,000. Takbir. Tunaomba scout mje mfanye kazi ya kuwasindikiza hawa washindi, mje kuwapa support kwa sababu kuna wengine wanabidi wabebe gesi. Sasa tuje tushirikiane nao. Unaitwa nani?
Na mshindi wa kwanza katika kundi la juzuu tatu ni mwanafunzi Lahija Muhammad Khalifa kutoka Madarasatun Nujum, umri wake miaka 8, alama zake 97.
Mshindi wa kwanza zawadi yake ni gesi pamoja na 120,000. Zawadi atapokea huku kwa mama zetu. Tunaomba zawadi ije huku aweze kupokea upande huu wa pili. Zawadi yake ni jiko la gesi na pesa taslim shilingi 120,000.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wafuatao sasa ni washindi wa juzuu 7. Nikianza na mshindi wa tatu ni mwanafunzi Jamal Uthman Rashid kutoka Madarasatun Nujum, umri wake miaka 11, alama zake 94.5.
Mshindi wa tatu zawadi yake ni shilingi 80,000. Takbir. Zawadi yake ni shilingi 80,000.
Mshindi wa pili mwanafunzi Aisha Musa Hamad kutoka Madarasatun Nujum, umri wake miaka 11, alama zake 95.25.
Mshindi huyu wa pili zawadi yake ni pasi sambamba na pesa taslim shilingi 100,000. Pasi na pesa taslim shilingi 100,000.
Ama mshindi wa kwanza katika kundi la juzuu 7 ni mwanafunzi Irshad Ishaq Shaddad kutoka Hidayatul Atfal, umri wake miaka 12, alama zake 95.75.
Mshindi wa kwanza zawadi yake ni pesa taslim shilingi 150,000 sambamba na jiko la gesi. Hili jiko la gesi tunaunga mkono kampeni ya mama ya matumizi ya nishati safi. Lengo ni kuunga kampeni ya rais kuhusiana na matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tunaingia kundi la juzuu 10. Nikianza na mshindi wa tatu Salama Suleiman Said.
Mshindi wa juzuu 10 zawadi yake shilingi 100,000. Mshindi wa tatu huyu zawadi yake ni shilingi 100,000. Takbir.
Mshindi wa pili Buthaina Khamis Omar kutoka Markaz Abubakar, umri wake miaka 10, alama zake 97.25.
Zawadi ya mshindi wa pili ni pasi sambamba na pesa shilingi 150,000. Pasi sambamba na pesa 150,000.
Mshindi wa kwanza kundi la juzuu 10 Faisal Abdullahi Nape kutoka Raudha, umri wake miaka 12, alama zake 97.5.
Mshindi wa kwanza Mshindi wa pili zawadi yake huku iko wapi? Mshindi wa kwanza zawadi yake ni gesi na pesa taslim shilingi 200,000. Takbir.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nawaleta kwako washindi wa juzuu 15, nikianza na mshindi wa tatu Rahma Salum Umar, Hidayatul Atfal, umri wake miaka 14, alama zake 92.75.
Mshindi wa tatu zawadi yake ni pesa taslim shilingi 150,000.
Mshindi wa pili Nahya Qasim Ali, An-Nujum, umri wake miaka 12, alama zake 95.
Mshindi wa pili zawadi yake ni pasi na pesa taslim shilingi 200,000. Takbir.
Mshindi wa kwanza Hudhaifa Saleh Ismail kutoka Madarasatun Nujum, umri wake miaka 12, alama zake 95.25.
Mshindi wa kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi atakuja tena kupokea kwako. Zawadi yake ni shilingi 250,000 na jiko la gesi, ikiwa inaendana sambamba na Ramadhani hii kwenye futari. Takbir.
Wafuatao sasa ni washindi wa juzuu 25, nikianza na mshindi wa tatu Sumaya Ali Said, Markaz Abubakar, umri wake miaka 15, alama zake 93.5.
Mshindi wa tatu zawadi yake ni pesa taslim shilingi 250,000 na dasti. Hiyo ndiyo zawadi yake. Takbir. Naam.
Mshindi wa pili Aisha Hamadi Saidi, Madarasatun Nujum, umri wake miaka 13, alama zake 94.75.
Mshindi wa pili zawadi yake ni pesa taslim shilingi 300,000 sambamba na juisa.
Mshindi wa kwanza ni mwanafunzi Harbu Salum Khamis kutoka Madarasatun Nujum, umri wake miaka 15, alama zake 95.75.
Msemaji wa serikali, ingekuwa tupo kwenye goli la mama, basi wanaume mpaka sasa tungekuwa tunaongoza kwa kuchukua namba 1. Tena huyu mshindi wa kwanza juzuu 25 ni mwana baba, zawadi yake ni shilingi 350,000, jiko la gesi pamoja na juisa. Takbir.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wafuatao sasa ni washindi katika mashindano haya ya leo. Tahkiki.
Wacha nipige hii hapa.
Nikianza na mshindi wa tatu kundi la juzuu 5 ni mwanafunzi Zuena Rashid Hija kutoka Madarasatun Nujum, umri wake miaka 8, alama zake 95.87.
Mshindi wa tatu juzuu 5 zawadi yake ni pesa taslim shilingi 80,000. Takbir.
Mshindi wa pili mwanafunzi Anwar Omar Hamad, Hidayatul Atfal, umri wake miaka 11, alama zake 96.37.
Mshindi wa pili zawadi yake na pesa taslim shilingi 100,000.
Mshindi wa kwanza katika kundi la juzuu 5 ni mwanafunzi wa Aisha Muhammad Nasir kutoka Madarasatun Nujum, umri wake miaka 9, alama zake 96.87.
Mshindi wa kwanza huyu zawadi yake ni 150,000 sambamba na jiko la gesi. Takbir.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nitangaze washindi katika kundi la tahqiqi. Kundi hili ni la wale washindani wanaotajiwa namba wao wakasoma aya, ama wanaotajiwa aya wao wakasoma namba. Washiriki wa kundi hili walikuwa wako wawili. Kwa nianze kumtaja mshindi wa pili, kisha nitakuja mshindi wa kwanza. Nikianza na mshindi wa pili wa kundi la tahqiqi, mshindi wa pili ni mwanafunzi Ali Khalid Ali kutoka Hifdhuddin, umri wake miaka 14, alama zake 98.22.
Mshindi wa pili zawadi yake ni jiko la gesi na pesa taslim shilingi 130,000 na alama zake ni 98. Hawa wote hawajakosea isipokuwa wamepishana kwenye usomaji namna ya hukumu wanavyozichunga.
Mshindi wa kwanza ni mwanafunzi Ishaka Bakari Ali kutoka Thamaratu Janna, umri wake miaka 23, alama zake 99.
Mshindi wa kwanza huyu zawadi yake ni gesi sambamba na pesa taslim shilingi 130,000. Naam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa niwalete kwako washindi wa juzuu 20. Nikianza na mshindi wa tatu ni mwanafunzi Abdul Nasir Abdallah Mbaruk kutoka Hidayatul Atfal, umri wake miaka 15, alama zake 96.62.
Mshindi wa tatu zawadi yake ni pasi na pesa taslim shilingi 200,000. Takbir.
Mshindi wa pili kundi la juzuu 20 Zaidu Alawi Hamadi, Madarasatu Nujum, umri wake miaka 13, alama zake 96.75.
Mshindi wa pili zawadi yake ni pasi kubwa na pesa taslim shilingi 250,000. Takbir.
Mshindi wa kwanza ni mwanafunzi Mahir Abdallah Said kutoka Madarasatu Nujum, umri wake miaka 13, alama zake 98.12.
Mshindi wa kwanza shilingi 300,000 sambamba na jiko la gesi tena lenye rangi ya njano Oges. Takbir.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wafuatao sasa ndio washindi wanne wa juzuu 30 kati ya washiriki 12. Nitaanza na mshindi wa nne, kisha watatu, wa pili na wa kwanza. Nikianza na mshindi wa nne ni mwanafunzi Abdul Malik Ramadhan Suleiman kutoka Ibn Jazari, Dar es Salaam, umri wake miaka 19, alama zake 98.25.
Mheshimiwa Msigwa, hawa sasa ndio ile zawadi ya mama. Unatuambiaje mheshimiwa? Wataenda kuichukulia Ikulu au hapa? Alafu
Sawa, nadhani mwongozo atautoa Mheshimiwa Naibu Waziri. Bosi wangu yuko hapa, nisije nikapoteza kazi.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa naona tumegawa juzuu 30, kwa maana kwamba jambo lilofanyika hapa ni jambo kubwa, na kila mmoja ametumia maarifa yake na akili yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu katika kuhifadhi. Bahati nzuri kwa huu kuna fungu alitoe ili kuwapa nguvu na kuwamotisha na kuwapa mori vijana hawa na walimu na wengine. Sasa tukawa tunashauriana hapa, kwa sababu zimekuja shilingi milioni 5 apewe mshindi wa juzuu 30, milioni 3 mshindi wa pili, na milioni 2 kwa mshindi wa tatu. Tukawa tunashauriana tunasema kwamba hizi pesa zote tunampa mtu mmoja, wakati kuna mtu huko na yeye amekuja hapa amefanya, lakini bahati mbaya. Sasa tukasema sisi tutakabidhi fedha kwenu, uongozi mnaosimamia hili mtaona namna ya kuzigawa fedha hizi kwa busara bila ya kuzua taharuki na tafrani, lakini tuhakikishe waliofanya kazi nzuri na kubwa wapate kikubwa kidogo, na waliofanya kidogo wapate kidogo, lakini wapate. Sisi tumefahamiana, sisi tutazikabidhi, alafu uongozi sasa wa taasisi hii ya Tanzania Nujum mtakaa, mtashauriana, muone namna ambavyo mnaweza mkawasaidia wengine. Otherwise pia mkiona kama labda wapewe tu wote, basi ili mradi sisi tunachokitaka tusiondoke hapa na fungu hili la mama, zawadi ya mama ikaja ikaleta zogo tena baadaye. Nadhani tumefahamiana vizuri jamani. Asanteni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nimekuelewa vizuri, maana huku tuna uelewa tunatofautiana. Kwa hiyo tunatengua ile ya kusema kwamba mshindi wa kwanza milioni 5, mshindi wa pili milioni 3, mshindi wa tatu milioni 2. Tunaitengua ile tukiona tuna haja hiyo, kwa sababu hapa tupo live na hii ni pesa, maana msije mkatuachia tafaruku kwenye taasisi. Ndio maana tunaweka wazi hapa hapa kila mtu ajue. Msemaji una la kusema eh? Sawa.
Hivi washindi wa kwanza wana fungu lao la shilingi milioni 5. Washindi wa pili wana fungu lao la shilingi milioni 3. Washindi wa tatu wana fungu lao la shilingi milioni 2. Taasisi itakaa, wale washindi wa kwanza walikuwa wangapi, wagawane shilingi milioni 5. Lakini anachokisema Mheshimiwa Naibu Waziri, muangalie aliyefanya juzuu 30 atastahili ngapi? Manake hawezi kuwa sawa na wajuzuu ngapi za chini, 25, moja ngapi? Kwa hiyo taasisi mtafanya busara kujua katika tano za washindi wa kwanza yule wa juzuu 30 ngapi, wanaofuata ngapi, wanaofuata ngapi, ili kila mmoja aguswe na zawadi ya mama. Na sababu ni moja, ndugu Waislamu, Mheshimiwa Rais ni wa watu wote, na hawa vijana waliohifadhi juzuu chache, hawa ndio watakaohifadhi juzuu nyingi baadaye. Kwa hiyo kila mmoja mama angependa amtie moyo, na fedha hizi ndugu Waislamu ni zawadi ya kutiana moyo. Ni neema tu Mheshimiwa Rais kaamua kuileta, lakini lisiwe jambo ambalo linaweza likaleta mtafaruku kwenye taasisi, kwa sababu tunategemea pengine kwenye matukio yajayo ama Mheshimiwa Rais ama mtu mwingine afanye mengine makubwa zaidi. Sawa sawa, ndugu Waislamu, asanteni sana.
Shukrani sana. Tumemuelewa sasa msemaji wa serikali nini alichomaanisha. Kwa hiyo tunarudi tena kwa Chief Judge. Ila Chief Judge, nimalizie neno moja katika mgawanyo huu ya MC haipo. Sawa eh? Katika ile milioni 10 ya MC si haipo? Haipo MC. MC ana yake pembeni eh? Inshallah. Haya.
Tunashukuru kwa ufafanuzi, lakini pia tuombe Uongozi wa An-Nujum, tumesikia fungu la watu washindi wa juzuu, watu washindi wa nafasi ya kwanza, washindi wa nafasi ya pili na washindi wa nafasi ya tatu. Juzuu 10 ina washindi wanne. Hili nafikiri busara itatumika vizuri. Inshallah. Nikiendelea na mshindi wa tatu wa kundi hili la juzuu 30, nimwite mwanafunzi Masudi Juma Hamad kutoka Riyadhatul Janna. Alama zake ni 98.5, umri wake miaka 19.
Mshindi wa tatu huyu zawadi yake shilingi 300,000. Takbir.
Mshindi wa pili mwanafunzi Fatuma Suleiman Said kutoka An-Nujum, Dar es Salaam, umri wake miaka 17, alama zake 98.75.
Mshindi wa pili zawadi yake ni pesa taslim shilingi 350,000 pamoja na iPad. Takbir.
Mshindi wa kwanza wa mashindano haya ya juzuu 30, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mwanafunzi.
Ndio.
Mwanafunzi huyu anatokea Markazul Furqan, Dar es Salaam, umri wake miaka 25, alama zake ni 98.87.
Ndio.
Si mwingine bali ni Abdul Wahab Daudi Biro.
Takbir. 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 Huyo ndio mshindi wa kwanza wa mashindano yetu haya ya siku ya leo, ambaye amejinyakulia pesa taslim shilingi 350,000 pamoja na iPad, lakini zawadi nono ambayo wadhamini wetu wakuu Altamim Travel wameitoa kwake, wamepatia tiketi ya kwenda Umra. Takbir. Zawadi yake imeambatana na tiketi ya Umra sambamba na mgao wa mama. Huyu ndio wa kwanza kabisa.
Haya, kuna nyingine pia kutoka Polyclinic, eh?
Polyclinic.
Yes, atapata pia zawadi ya matibabu bure mwaka mzima.
Ndio.
Kama yuko hapa atapata kutoka Polyclinic ya Dar es Salaam, na kama yuko Zanzibar atapata matibabu kupitia sio matibabu, tuna dawa vile vile kupitia Polyclinic ya Zanzibar. Kwa hiyo mshindi wa kwanza amezizoa zote hizo, lakini pia kuna zawadi zimetolewa na mdhamini wetu mkuu Altamim, zinakwenda kwa watu wote wa high table, mswala pamoja na msahafu itakwenda pale, na hii itakwenda kwa high table zote mbili, kwa upande wa wanaume na upande wa kina mama. Kwa hiyo mgeni rasmi atapata, msemaji mkuu atapata, kaka Arafat atapata, Balozi Matinyi atapata mswala na msahafu, bila kusahau Kamanda Ibrahim, Sheikh Hafidh, Sheikh Wakata Sandali, Kamanda Amini Mashamba, ACP Ali, mwakilishi wa RPC Kinondoni. Kwa upande wa kina mama, Mama Aisha Kikwete, Okti Snura Mushi, Bi Zaina wa All African Cave, Mama Hidaya Mohamed Msham, Bi Sada Suleiman na Bi Aisha, meneja PBZ Kariakoo. Hawa wanapata zawadi kutoka kwa mdhamini mkuu Altamim, ambayo ni zawadi ya mswala kwa ajili ya ibada pamoja na msahafu. Tuendelee.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya majaji naomba niseme maneno yafuatayo. Majaji ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, wana mapungufu yao, wana mazuri ambayo wanayafanya. Wanachosema majaji pale walipokosea kwa ubinadamu wao, wanaomba makosa hayo wabakishiwe wenyewe, lakini pale walipopatia
Basi sifa hizi ziende kwa uongozi wa An-Nujum Tanzania An-Nujum Center, kwa kuwa wana kauli mbiu yao inasema al-kamalu lillahi. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nikukabidhi matokeo ya mashindano haya tuliyoyafanya leo pamoja na ya tarehe 16 uweze kuyakabidhi kwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Tanzania An-Nujum Center, ikiwa ni ishara ya kumaliza mashindano ya mwaka huu wa mwaka 2025.
Jaji kiongozi anakabidhi matokeo kuwaonyesha kwamba kazi zao wamekamilisha.
Sawa. Naam.
Alhamdulillah.
Na Mheshimiwa Msigwa ananiambia ile zawadi ya mama iko tayari.
Sawa.
Kwa hiyo ule utaratibu tuliokubaliana ni upi ili waitwe wakabidhiwe, hataki kutoka na fedha za mtu.
Kwa mambo ni hapa hapa.
Mambo ni hapa hapa, lakini pia utaniongoza utaratibu wa miswala pamoja na misahafu kwa ajili ya makundi yote mawili.
Sawa.
Tuanze na lipi?
Tuanze na wale washindi sasa wa kwanza. Bahati jaji kiongozi kashakabidhi, lakini bado kazi inahitajika iendelee kuwajua wale washindi wa mwanzo. Mzigo ule unatoka hapa hapa, pesa ya mama inatoka hapa hapa.
Haya, na utaratibu wa zawadi ukikamilika kwa washindi, lakini pia kwa watu wa high table, kwa makundi yetu mawili, kwa wanaume na wanawake, tutawaomba wageni wetu wasimame hapa ili tupate pia picha ya mwisho na washindi. Watoto wa kiume watakaa upande wa wanaume na washindi wa kike watasimama upande wa wanawake kwa ajili ya picha za kumbukumbu. Kwa ajili ya picha za kumbukumbu. Haya.
Brother Masud Kipanya, hivi sasa tuwaombe wale washindi wa mwanzo katika kila kundi, tunaomba tuje hapa.
Naam. Kwa maana ya 1 2 3,
Mshindi wa kwanza anayejijua ameshika namba 1 katika kundi lolote lile.
wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza.
Juzuu 1, juzuu 2, juzuu 10, 30, 20 na 25.
Haya.
Naomba hapa.
Changamkeni jamani. Tuokoe muda. Chap chap.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwataje kwa ridhaa yako.
Ndio.
Juzu 1 Ruwaida Salim Salim, juzu 2 Muzdalifa Shamas Osman, juzu 3 Lahija Muhammad Khalifa, juzu 7 Irshad Ishaka Shaddad, juzu 10 Faisal Abdullahi Nape, juzu 15 Khadija Saleh Ismail, juzu 25 Habib Harbu Salim Khamis, juzu 5 Aisha Muhammad Nasr, juzu 20 Mahir Abdallah Said, juzu 30 Abdul Wahhab Daudi Buro na Tahqiq Ishaka Bakari Ali.
Kwenye ngazi. Shuka ngazi. Hawa ndio washindi wetu wa mwanzo, wanawekwa hapa na kukabidhiwa na kupata picha ya kumbu hapa hapa.
Naomba niweke sawa jambo moja.
Naam.
Altamim anasema zawadi ya mshindi wa kwanza ile ya juu sio tiketi tu, ni voucher. Voucher inajumuisha tiketi, malazi, sijui chakula, mpaka anarudi, hatumii fedha yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana tukisema tiketi inaweza akafikiri kwamba anapewa tiketi alafu basi. Lakini pia kuna zawadi kwa ajili ya mwanzilishi, muasisi wa taasisi, na yenyewe vile vile itatoka, imeambiwa.
Sawa. Ndio.
Haya, wakubwa wanajadiliana kuhusu mpunga. Sawa.
Ndio. Mambo yanawekwa sawa. Mazungumzo mazuri tu yanaendelea hapa juu, na hawa tunawaona mbele ndio washindi wote wa juzuu mbalimbali, washindi wa kwanza, na moja kwa moja wanapata picha zao za kumbukumbu. Na huku napo tunao kwa upande wa kina mama, madada zetu hao washindi wa kwanza katika juzuu mbalimbali. Tukihesabu wanaume tupo wengi tuliochukua namba 1, Na hii inaashiria kwamba sisi ndio viongozi wenu na ndio tuna uwezo mkubwa zaidi wa kufanya mambo kama haya.
Bwana,
Tazama wakina dada huku wapo ngapi? Wanne. Sheikh Masud Kipanya. Sheikh Masud Kipanya.
yes, ile zawadi ya muasisi pia ni vocha ya Umra.
Allahu Akbar.
Suleiman Said Ali anapata hiyo. Haya.
Haya, utaratibu ni ule ule wa awali kabisa kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi yeye ataikabidhi milioni 10 kwenye taasisi, kisha taasisi ndiyo ambayo itakayofanya mgawanyo kwa washindi wote wa kwanza, wa pili na watatu.
Sawa.
Na kama nilivyosema mwanzo, Sheikh Masud Kipanya, mimi na wewe hatumo kwenye huu mgao wa mama.
Najua.
Na wanne juzuu 30.
Sina shaka na Tanzania Nujum Islamic Center kwa sababu kama imeweza kulifanya hili kwa miaka 22, kuzigawanya hizi fedha kwa vijana wetu si jambo gumu hata kidogo.
Ndio. Si jambo gumu. Sahihi.
Haya, kwa hiyo utaratibu wa picha tuseme unakamilikia hapa kimsingi, si ndio?
Naam.
Haya. Zawadi za viongozi za mwisho kabisa.
Zawadi za viongozi tunaomba pale pale kama zipo karibu ziweze kutolewa.
Misala kwa wanaume. Haya. Kuna zawadi nimesema zinatoka zawadi kwa high table. Zawadi zinatoka kwa high table, maana tumesema anapata mgeni rasmi, lakini pia anapata msemaji. Naomba ziletwe sasa misahafu ile pamoja na misala. Tunaomba misahafu pamoja na misala iletwe, isogezwe karibu. Haya, watu wa protocol tunaomba chapchap pitisha zawadi. Anza na Mheshimiwa Naibu Waziri mgeni rasmi. Alafu wote wanapata hao. Msemaji mkuu Mr. Arafat, Balozi Matinyi, chap chap twende. Balozi Matinyi, Kamanda Ibrahim akabidhiwe zawadi yake. Sheikh Hafidh, Sheikh Wakata Sandali akabidhiwe zawadi yake. Kamanda Amin Mahamba vile vile naye akabidhiwe zawadi yake, na ACP Ali ambaye anamwakilisha RPC wa Kinondoni. ACP Ali anamwakilisha RPC wa Kinondoni. Nadhani tumelikamilisha hilo. Mheshimiwa Msigwa mgeni rasmi, nilimtaja mtu wa pili. Samahani, watu wa protocol, njoo lete zawadi moja huko. Ya Mheshimiwa Naibu Waziri ishapatikana? Mheshimiwa Msigwa. Hiyo. Bin Mahdi anatoa zawadi kwa mshindi mwenye umri mdogo kuliko wote. Ni miaka 7 ile. Si ndio? Anatoa 200,000. 200,000 kwa mshindi mwenye umri mdogo kabisa, anachukua 200,000 yake. Mwezi wa Ramadhani, mashaallah. Bin Mahdi Travel wanatoa 200,000. Nauliza hapa inatoka kabisa? Bin Mahdi itatumwa eh? Haya, tutafanya utaratibu huo. Kuna la ziada?
La ziada ni kuiomba meza kuu irudi ili tuweze kutoa tamko la shukrani sambamba na dua ya kufunga.
Kwa sababu picha tayari zilishapigwa wakati mnakabidhi fedha.
Naam.
Jamani, waheshimiwa, tuwaombe majaji wetu kwa kazi kubwa waliopiga, tupige nao picha tafadhali. Majaji, dakika moja tu niwaombe majaji, tusije tukawasahau mliotutengenezea washindi kwa idhini ya Allah. Tunaomba kwa ajili ya picha tu na meza kuu kabla hatujawaruhusu kukaa kufunga shughuli yetu. Pamoja na wageni waheshimiwa, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunasogea hapa eh? Majaji wawekwa chini. Haya, majaji watasimama nyuma, meza kuu itashuka chini. Majaji naomba mje nyuma, meza kuu itashuka chini. Masha Allah.
Haya
Majaji wamependeza mashaallah. Tuombe majaji mrudi sehemu zenu pamoja na meza kuu.
jamani,
Naam.
wageni wanashuka. Walimu watu muhimu sana, niliambiwa wangepiga picha vile vile.
Walimu.
Wako kama wanne, na kuna zawadi pia kutoka kamati kuu, zawadi ya gesi. Tutawakabidhi zawadi nadhani.
Inshallah.
Haya basi, kabla sijakurudishia kwa ajili ya kufunga na dua, niwaombe wageni waalikwa, utakapofika wakati wa kutoka, kwa heshima tutawaomba wataanza kutoka wageni wetu, alafu tena sisi tuliobakia tutatoka baada ya wageni wetu kutoka, na tutawaomba wageni wakati wanatoka nje pale kuna maeneo, kuna mabanda ya maonesho, tutaomba wapite dakika chache tu, alafu tena baada ya kuwatia moyo waliokuja kuonyesha, baada ya hapo tutatoka. Kwa hiyo tutaanza utaratibu wa kutoka, wataanza kutoka wageni kwanza itakapofika wakati. Ile ofa ya matibabu kwa mshindi wa kwanza inatoka Royal Polyclinic kwa upande wa Zanzibar na Tanzania bara. Kama mshindi walisema kama angekuwa ametoka Zanzibar basi angepata matibabu na dawa bure kutoka Royal Polyclinic kwa mwaka mzima. Kama anatokea upande huu wa bara basi atapata kwa upande wa bara.
Tamko la shukrani. Hivi sasa tutapokea tamko la shukrani kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi ikhwani fillahi, tuna maneno mengi ya kuzungumza yaliyokuwa ni matamu sana, lakini kuna neno dogo tu nataka nilizungumze, naomba mnisikilize. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, sikilizeni vijana huko. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu kasilimu akiwa na miaka 8. Kaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Bi Khadija, akawasikia wanasoma soma Qur'ani, akawauliza, haya maneno mnayozungumza ni kitu gani? Mtume akamwambia, huu ndio utume niliopewa mie. Kwa hivyo akamwambia, na mie nataka niingie katika hiyo dini yako ambayo umepewa utume ndani yake. Mtume akamwambia, wewe mdogo, nenda katake idhini kwa baba yako. Basi akatoka akapotea siku 3. Baada ya siku 3 akarudi, akamwambia, sasa ninataka kuingia katika Uislamu. Akamwambia, je, umetaka idhini kwa baba yako? Akamwambia hapana. Akamuuliza, kwa nini? Akamwambia, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipotaka kuniumba mimi hakumuomba idhini baba. Kwa hivyo na mimi ninataka kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu aliyeniumba bila ya kutaka idhini ya baba. Ninachokusudia kusema, Mr. Msigwa hapa alisema, ninaona ajabu, juzi niliona vitoto vidogo mpaka ninajiuliza kitoto kile inakuwaje? Katika Uislamu, Mheshimiwa Msigwa, watoto wetu kawaida huwa wanakuwa watu wazima, rijal, kabla ya kuwa vijana. Ndiyo kama alivyokuwa nani? Ali ibn Abi Talib. Ndiyo watoto wetu wale pale unaowaona.
Mambo wanayoyafanya wao sie watu wazima hatuwezi kuyafanya, ni mambo makubwa. Kwa upande wa watoto wetu wa kike hawa ni vijukuu vya Bi Khadija mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake Maria, nyewe mnamwita Maria, si ndivyo? Mama yake Yesu. Alipozaliwa mama yake ambaye ni mke wa Imran alisema hivi, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'tu. Katika kiraa mashekhe, Katika kiraa anasema wallahu a'lamu bima wada'tu, yani aliyesoma hivyo ni Ibn Amir Shami, kadhalika Abu Bakr an Asim, kadhalik Imamu Yaqub. Waliobaki wamesoma rabbi a'lamu bima wada'at, Allahu a'lamu bima wada'at. Kwa maana alisema kwa huzuni sana huyu mama yake Maryam, qalat rabbi inni wada'tuha untha, nimezaa mtoto wa kike. Yeye alikusudia apate mtoto wa kiume amtoe sadaka akafanyie kazi hekaluni, na alikuwa mtoto wa kike hakubaliki. Kwa hivyo akasema kwa huzuni kwamba nimemzaa mtoto wa kike, wallahu a'lamu bima wada'tu. Katika qiraa Mwenyezi Mungu anajua nilichozaa. Katika qiraa nyingine bima wada'at, Mwenyezi Mungu anajua alichokizaa. Yaani utukufu walionacho hao huyo mtoto wa kike ni kikubwa sana. Sawa, walaisa dhakaru kal untha, na huyo mtoto wa kiume uliyemtaka siye kama huyu wa kike tuliyekupa. Yaani tumekupa mali, mtoto si wa kawaida. Kwa hivyo siku zote wanaume huwa twategemea kwamba tuzae watoto gani? Wa kiume, tupate watoto wa kiume. Ndugu zangu, hao watoto wa kiume tulionao si kama hawa watoto wa kike ambao Mwenyezi Mungu katupa. Hawa watoto si wa kawaida. Kwa hivyo mtu aombe dua apate mtoto wa kheri. Baada ya hilo, nina swali dogo tu ambalo nimeulizwa kwamba shekhe, watu wanakuja kujitangaza hapa kwamba mie natoa, mie natoa, siria hiyo. Nawaambia ndugu zangu, siria hiyo ni kheri kubwa sana, bali mnayofanya ni ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuelekeza ndani ya Qur'ani, akatwambiaje? Katika aya zinazohusiana na mambo ya hija, Alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Halafu akasema laisa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hakuna dhambi, hakuna kosa kutafuta fadhila kutoka kwa Mola wenu. Maana yake ni nini? Maana yake kufanya biashara na wakati huo huo ukafanya nini? Ibada ya hija. Kwa hivyo na nyinyi muko katika kutangaza biashara zenu, kuna dhambi gani? Hivi kuna biashara iliyokuwa ni nzuri zaidi kuliko kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, hapa ndiyo pa kufanya biashara. Mtakachotoa hapa mtakwenda kukikuta ni fungu kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asaliwe Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, muda haupo, ningaliwapa mambo kidogo. Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, wakati akiwa yeye ndiyo kiongozi wa Uislamu, alikwenda makaburini Baqi, nyuma ya msikiti wa Madina. Alipofika akawasalimia, akawaambiaje? Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, na wasalimia nyumba ya watu waumini. Halafu akawapa na salamu, inna amwalakum qad qusimat ala warathatikum, Wa inna diyarakum qad sakanaha ghayrukum wa inna nisaakum qad tazawwajna ba'dakum. Akawaambia kwamba hakika mali zenu zimeshagawiwa kwa warithi wenu, na hakika majumba yenu yashakaliwa na watu wengine, na hakika wake zenu wale walio wakiwadanganya wakiwaambia kwamba mie wewe ukifa siolewi tena, wanakuambia washaolewa na wengine. Yaani hapo kwa kweli kawachoma pabaya sana marehemu, wake washaolewa, balaa hilo. Nafikiri mnamkumbuka yule bwana alikuwa katika kitanda cha mauti. Sasa mkewe akalia pale na wanaume wamezunguka, akasema jamani, mie mume wangu ndio anakufa, nitakuwa wanani tena baada yangu mie? Jamaa mmoja pembeni akanyanyua kidole akamwambia ni mie, ni mie. Basi akatulia mwanamke. Alipokufa tu jamaa, eda imekwisha, kachukua mzigo. Sasa hakukaa sana na yule naye bwana kaumwa, watu wamemzunguka, mwanamke akaleta kilio kile kile, nitakuwa wanani mie jamani, mie mume wangu. Jamaa alinyanyuka kichwa hivi akaangalia nani aliyekuwa ananyanyua kidole kama alivyofanya yeye. Kwa hivyo kawaambia Ali kwamba bwana na wake zenu washaolewa. Kwa hivyo akanyamaza, halafu akawaambia lau kama Mwenyezi Mungu alitaka hawa waseme, basi wangalisema inna khaira zadi attaqwa, hakika zawadi bora ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. An-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut baniha fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Aina al-muluku allati kanat musaltanatan hatta saqaha bikas al-maut saqiha wa kam min madaina fil afaq qad buniyat amsat kharaban wa afna al-maut ahliha la tarkananna ila ad-dunya wa ma fiha falmaut la shakka yufnina wa yufniha. Jamani, mabeti ni mengi, sitotafsiri, inshallah mtanitafuta baadaye, lakini ninachotaka ni kushukuru sana. Naanza kuwashukuru waandaaji Tanzania An-Nujum, what again, Islamic Center. Wallahi wamefanya kazi kubwa, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Halafu jamani, sitowataja wote wafadhili wetu, tunawashukuru. Mwenyezi Mungu awazidishe kila la kheri. Na ninawaambia kabla sijamaliza kwamba wallahi katika jumuiya ninazozijua kwamba zinafanya kazi kwa ikhlas, wallahi na hapa kwamba katika jumuiya zinazofanya kwa ikhlas, si kujionyesha, si kushindana na mtu, basi hakuna hapa Tanzania kama jumuiya hii ambayo leo ina mashindano. Mheshimiwa Msigwa, tupelekee salamu zetu sana kwa mama, mwambie tunamshukuru sana sana sana. Tunashukuru wewe mwenyewe kabla ya yeye mama. Tena nina wasiwasi, yawezekana pesa hizi kwa umezitoa wewe tu. Naam, yawezekana wewe na mheshimiwa naibu waziri ikawa mmezitoa, lakini mama tunamshukuru sana. Jamani, mama kafanye jambo kubwa, mama kafanya jambo la kheri kubwa sana. Wafadhili wetu jamani, naambiwa kwamba muda haupo. Tunawashukuru sana majaji wetu sana, tena vijana wangu wote hawa, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Wanafunzi wetu tunawashukuru sana, mama zetu tunawashukuru sana, wote waliohudhuria tunawashukuru. Jamani, nasema haraka haraka kwa sababu ya muda haupo tena. Inshallah baada ya hapo tunawashukuru kama utaratibu ulioambiwa, kwanza watangulie waheshimiwa kuondoka, ndio baadaye wengine tutoke. Yaani Waislamu twatakiwa tuwe na nidhamu. Baada ya hapo ni dua nadhani. Nisome mie tena.
Au kuna mtu mmemwandaa?
Yuko mtu mwingine.
Bismillah.
Ustadhi Ali Suleiman, tunakuomba hapa kwa ajili ya dua ya kufunga. Ustadhi Ali Suleiman, ni dua tu, unasoma dua tunafunga shughuli. Ni dua tu ya kufunga.
Dua moja kwa moja. Dua dua dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana Qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Adhab al-qabr.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Sisi tunaomba tutulie vile vile ili tuiruhusu meza kuu iweze kutoka kwanza kabla yetu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.